Mimi kwa majina naitwa Joseph Asamba. Mimi ni supporter of President William Ruto, UDA, na ni two term. Mr. Speaker, nataka before nianze kuongelesha Sifuna, wacha niongeleshe kwanza President Ruto na wafuasi na wapinzani wake. Number one, there is only one person in Kenya mwenye anaweza shindana na President William Ruto ni kuwe na wasiwasi. Ni mtu mmoja peke yake Kenya hii ambaye anaweza shindana na President William Ruto na nikuwe na wasiwasi. Na huyo mtu anaitwa Mama Ida Odinga. Ida Odinga akikuwa presidential candidate Kenya hii na Ali Hassan Joho akuwe deputy wake, my friend, tuko na shida. Ruto anaweza enda nyumbani. But as much as sio Mama Ida, kwa sababu Mama Ida sahi akisimama atapata sympathy vote across the country. Atapata Western, atapata Nyanza, atapata Central, atapata Mombasa, atapata kila mahali. Huyo ndio mtu ambaye anaweza tikisa William Ruto kidogo. As much as Mama Ida Odinga hayuko kwa debe, my friends, William Ruto ni two term na si tafadhali. Na William Ruto mambo ya 2027 alimaliza. Wakati alimalizana na Rigathi Gachagua, alimaliza mambo ya 2027. Hii kelele ambayo watu wanapiga hapa kidogo, wanaenda hapa, hawana agenda, hawana chama, hawana candidate, hawana nini ile ingine yenye wamekuwa wanasema, mambo mengi hawana, wanaenda for entertainment. Ukiangalia watu wenye walikuwa Thika jana, nikiwauliza walisema nini, hamjui, walikuwa wanaenda for entertainment. Wewe sahii William Ruto ameitwa anaenda G7. Wewe mahali penye unaweza enda mbali ni Githurai. Ukitoka Githurai, Machakos. Ukitoka Machakos sijui Migori. William Ruto ametoka Finland, South Africa, France, Britain, alafu wewe uko hapo unasema unaweza William Ruto. Unatumia mbinu gani? Kwanza hamuna candidate. Number two, mimi ni Mluhya. Mimi nimezaliwa Western, Kakamega, nimesomea huko, nimelelewa huko. Nataka niwaambie namna hii. Kama Edwin Sifuna kama anaweza fuata Rigathi Gachagua, sitaki kuongea vibaya, lakini waambie tu kweli, labda Wabukusu mfuate. Sisi hatuwezi fuata Edwin Sifuna, anafuata Rigathi Gachagua, anatarajia tumpe kura yetu. My friends, kama ni kuwa deputy president Waluhya tumeshawahi kuwa. Kama ni kuwa speaker wa Senate tumewahi kuwa na yeye. Kama ni speaker wa National Assembly tumewahi kuwa na yeye. Kama ni waziri wa fedha tumewahi kuwa na yeye. Kama ni waziri wa foreign affairs tumewahi kuwa na yeye. The only ticket ambayo hatujawahi pata ni presidential. Nami nataka kuambia Sifuna, ukitaka tukufuate sisi wote Waluhya, go and bargain for presidential position. Wachana na mambo ya kusema unataka kwenda kuwa running mate wa mtu. Wanakupanga uende ukuwe running mate, after 2 years wakuimpeach, waweke mtu yao. Tumejua kwamba there is an impeachment of a deputy president. Nami najua ya kwamba ewe Edwin Sifuna, ile mpango ambayo iko ni kwamba wanataka wakuweke tu ulete kura alafu wakuimpeach. The deputy president hana functions. Enda kwa katiba yetu ya Kenya, hakuna functions of a deputy president. Labda kama president hayuko ndio yeye apate function. Wewe Sifuna unaenda kubargain position yenye haina kazi kwa nini? Sisi tunasema hivi, hamwezi kuwa kwa united opposition na Linda Mwananchi alafu Waluhya ndio wengi pale na mwende mubargain ati wewe unataka deputy president. Hiyo hata ni kitu tutapata anywhere. Mimi nataka kusema hivi, if Edwin Sifuna anataka Waluhya wote wamfuate, atengeneze chama, atafute pesa, akalishe viongozi elected in Western Kenya, awaongeleshe, then asimame o president. We shall all follow him. Thank you very much.